Kuna best yangu anaitwa Mark. Huyu Mark alikuwaga kule mtaani ana hustle hustle. Kwa tunapiga naye shughuli, tunaingia Marima, tunatafuta ganji. Unajua kama kawaida, eh? A man has to hustle and make something for the children. So we used to go in Nairobi CBD pale we were doing accessory businesses, tunauzauza. Unfortunately, one day Mark aliuzia mtu simu. Na kuuzia huyu msee simu ikaenda ikakuwa eti oh, sijui msee ana feel like hiyo simu hakuuziwa na the right price. Kama vile uliona story huyu msee juzi wa TV, mwenye aliuziwa simu, aliuziwa TV alafu ikaenda ikakuwa ni M-Kopa. Lakini si hatuku by the way, check story ya M-Kopa. Huyu mzee aliuziwa TV na 30,000, akaenda huko mtaani. After kwenda mtaani akarealize, buda, mimi nilikuwa nanunua TV, the real TV, kumbe amepatiwa TV ya M-Kopa. Akifika hivi mtaani namwambia hebu toa kitu. Ndio nilikuwa na but yetu iko hivyo. Huyu best yangu Mark alikuwa tu za genuine stuff, but walienda somehow wakamkona, walienda wakamwekelea. So Mark akajipata ameshikwa na makarau akapelekwa Inda. Na unajua kabla upelekwe Inda unapelekwa koti, na ukipelekwa koti kutoka inakuanga shida. Kawaida tunasema kuingia kwa system ya judiciary ni rahisi sana, lakini kutoka inakuanga ngumu. So yeye akajipata by the time hiyo story yote inakuja kuwa revealed that huyu msee alikuwa anamuenjoy. Huyu msee alikuwa tu amemuuzia simu genuine, lakini yeye alienda alikuwa anataka tu anatumia system kukonoa msee. By the time inajulikana hivyo, si Mark ako ndani. So ikabidi Mark mazee ameenda pale amesimama kwa mbao akaitisha bond. Sasa kuitisha bond akamwambia, "Eh man, itabidi utoe 200,000 na assurity." So assurity inakuanga ni kitu yenye itakusimamia ukiwa huko nje. So fortunately Mark nikiwa tu hizi raundi zangu nilikuwa nimemshow kuhusu ploti zetu fulani na kabai. So unacheki title deed ya Mark ndio imemtoa nje mpaka saa hii. Na siku moja ndawaletea huyu Mark awachapie vile kunena. So wewe ukisikia mimi nakushow hapo nje, title deed ni kitu ya muhimu sana. Title deed inaweza kutoa kwa ngori. Title deed inaweza kusimamia kama surety. Title deed, mtu wangu, hata kama unataka kuoa na una pesa ya kuoa, unaweza enda upatie best yako Shylock akujenge do. So it is high time unifuate nikikuleta hapa hivi. Hii project ni poa sana. Come Gim Estates leo, namba ya simu iko hapa chini, tutakuleta free site visit. Gim Estates, where we inspire you to own a home.